Bal, lakini mnafanya hivyo, kuna sababu nyuma ya pazia. Kwa nini mtu anafikia kuwa hivyo? Sababu tukadhibuna bidini. Mmeambiwa hapa mlipo mmewekwa kwa muda, muda ukisha mnaondoka. Baada ya kukaa hapo katika kizuizi, baada ya kuondoka ardhini, kuna marejeo, mtarudi. Sasa kurudi tena mara ya pili katika uhai, huko ndo kunako siku ya malipo. Malipo hayo watu wanakwenda kufanyiwa tathmini ya kile walichokifanya ndani ya huu muda wa kwanza. Sasa kadiri mnavyoambiwa kuweni makini na wakati wenu huu, munayoyafanya leo ndiyo yatakayokuja kuwa assessed siku ya malipo. Bal tukadhibuna bidini, lakini nyinyi hili mnalikataa, nasema hakuna hiyo kitu. Aliyekuleteni hapa anakwambia mjiandae, kuna siku hiyo. Nyinyi mnakataa, yani mnalitoa kabisa hilo suala akilini. Mtu yoyote mwenye akili timamu anayejielewa akawa ana uhakika na hichi kinachozungumzwa, lazima awe na woga na afanye maandalizi. Lakini kwa sababu wengine hawataki kuchukua nafasi hiyo, hili suala la kwamba kuna siku tutakwenda kukaguliwa, tutafanyiwa tathmini, tutalipwa, wanalitoa akilini. Hata ukimkumbusha ambia tusitishane bwana, kila mtu na kaburi lake, yani anaongea kwa ujasiri kweli kweli. Sababu ya kufanya uzembe kama hivi, bal tukadhibuna bidini, hili suala la kwamba kuna siku ya kiyama mtarejea kwa Mola wenu, atakukagueni, akupigieni tathmini ya matumizi ya uhai wenu wa duniani, alafu akulipeni, hili mnalikataa, mnalikadhibisha, mnasema si kweli. Kwa hiyo ukilitupa hili, unajiona uko huru kufanya kila kilichoko mbele yako, huogopi chochote, huchukui tahadhari, kwa sababu mwenyewe unajipa moyo hakuna hilo jambo. Kwa hiyo ukishasema hakuna, unajifeel free, unafanya kile ambacho mbele yako kipo, uwezekano wa kukifanya upo, basi wewe unafanya. Hilo ndo tatizo. Kalla, hivi mnavyoenda sivyo, na sivyo kwa hasara au hatari yenu wenyewe. Bal, lakini uhalisia wa mambo, tukadhibuna bidini, hiyo siku ya kiyama, siku ya malipo, nyinyi mnaikataa, mnaikadhibisha. Na mkiikadhibisha mnajisikia mko huru kufanya kila linalowezekanwa. Ndio maana mwizi anabaki kuwa mwizi, muuaji anabaki kuwa muuaji, pamoja na kuambiwa kuua ni dhambi kubwa na ina matokeo mabaya, lakini mtu keshakataa, hakuna malipo. Kwa hiyo kila analoweza kufanya anafanya. Hili ndo tatizo. Bal tukadhibuna bidini, uhalisia ni kwamba nyinyi kwenye maisha yenu haya ya kwanza mnakadhibisha malipo, mnakataa hicho kitu kuwa kipo, mnasema hakuna. Na mkifanya hivyo ndo mnapopata ule ujasiri wa kufanya kila mnaloweza kufanya. Nabaki kuwa mwizi, mzinifu, msema uongo, dhalimu, muuaji, hufanyi ibada, kwa sababu unasema hata nikifanya ina faida gani? Huna uhakika kwamba itakusaidia unakokwenda. Kwa hiyo unafanya vile ambavyo hawas, viungo vyako vya hisia vinakubaliana nayo. Na ndio maana Allah kwenye sura ya pili akawasifu wacha Mungu kwa kusema alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ambayo sasa hivi hayawezi kuthibitishwa na milango ya fahamu. Si lazima mtu awe kakihisi kitu ndo akikubali, au kakionja ladha yake ndo akubali kweli hicho kitu kitamu, au kaona kwa macho yake ndo aseme kweli mie nimeona. Mambo ya ghaib ni mambo ambayo hayathibitishiki kwa hawasi, lakini wenye imani kwa macho yao ya moyoni wanaona vitu, wanavikubali na wanawajibika, wanavifanyia kazi. Lakini wengi katika sisi, Allah anasema tatizo letu, kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo mnavyofanya, lakini mnafanya hivyo kwa sababu munaikataa hii siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika hamko huru kama mnavyodhania. Wa inna, na kwa hakika, alaikum lahafidhin, juu yenu mmepewa viumbe wanaohifadhi matendo yenu. Kiraman katibin, ni waandishi watukufu. Watukufu kwa maana wanafanya kazi zao kwa ufanisi bila ya makosa, hawana ushabiki wala upendeleo, ni malaika. Ya'lamuna ma tafalun, malaika hawa wanayajua yote mnayoyafanya na wanayarekodi kama yalivyo bila kuongeza chumvi. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 9 leo. Kalla bal tukadhibuna biddini, sivyo mnavyofanya, lakini mnafanya hivyo kwa sababu akilini mwenu mnaikataa siku ya malipo. Kalla ai maana yake irtadau, hebu zindukeni, tumieni vizuri akili zenu. Irtadau, hebu zindukeni. Shekhe hapa akasema ya ahla Maka, enyi watu wa Maka. Lakini Qur'ani haisemi na watu wa Maka peke yao, hata Wazanzibari pia inawahusu. Ndo tupo hapa. Ukihusisha Qur'ani na mtu ukasema aya hii ilishushwa kwa sababu ya fulani, sababu nuzuli ni fulani, ina maana wewe kama haikuhusu. Ukihusisha na jimbo utasema hii waliambiwa Waarabu, kama wanavyosema watu wengi, dini ya Waarabu hii. Lakini kuonyesha kwamba sio Waarabu, mbona masahaba wa Mtume wamo wazungu wa Afrika na wamefanya vizuri zaidi kuliko wenye nasabu na yeye pale Maka. Ni dini ya watu wote na Mtume katumwa kwa watu wote. Kwa hiyo irtadau, anaambiwa kila mwenye kusikia maneno haya, zindukeni ayuhannasu, wenyi watu. Wala taghtarru bihilmi llahi, wala msidanganyike kwa ule upole wa Allah. Upole wa Allah ni kwamba mtu anafanya dhambi kubwa au anadhulmu dhulma iliyopitiliza, lakini halafu Allah haharakishi kumwadhibu. Anadhulumu leo na kesho anarudia na kesho kutwa anarudia, na bado anamtangazia tubu, basi nikusamehe. Anabaki siku nyingi. Allah ukikosea hakimbilii kukuadhibu au kukuangamiza. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mnakosea alafu akakutizameni kisikudanganyeni. La taghtarru bihilmi llahi, musidanganyike kwa huu upole wa Allah jinsi anavyoyachukulia mambo. Maana muuaji anaua, watu wanalalamika, wanaomba kwa Allah, lakini halafu anajisikia yuko safe, hajaambiwa chochote, hajafanywa chochote, anasema I was right, nilikuwa niko sawa tu, hata Mungu mwenyewe kanikubalia. Kama ingelikuwa nilichofanya ni kosa, mbona hajanifanya kitu? Sasa kwa kuto kufanywa kitu usidanganyike, bado tatizo unalo, jirekebishe, urudi salama. Ukienda hivyo na mambo yako, yani unaenda vibaya, ndo maana yake. Zinduka, fahamu kwamba hapa upo kwa mpito na unakokwenda kuna magumu utakabiliana nayo. Tumia nafasi hii ujiandae. Irtadau ayuhannasu, zindukeni enyi watu. Wala taghtarru bihilmi llahi, wala msidanganyike kwa ule upole wa Allah kwamba anachukulia mambo, haadhibu haraka haraka, hatoi adhabu za papo kwa papo. Msidanganyike mkaona hakuna tatizo, nimefanya na sijaambiwa neno. Bal antum tukadhibuna biyaumil hisabi wal jazai, lakini mnafanya ovyo kwa sababu nyinyi hamuamini kuwa kuna siku ya hisabu na malipo. Wenye kuiamini hiyo siku wanaoga na wanaonekana juhudi zao wanavyojiandaa na siku hiyo. Mnaofanya sivyo, Mnakadhibisha siku ya hisabu na malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu wako viumbe wanaohifadhi. Wanahifadhi nini? Wanahifadhi matendo yenu. Yani mnakadhibisha siku ya malipo. Walhalu anna alaikum malaikatan, ilhali kwamba juu yenu mumeumbiwa malaika. Yani kila mtu anao hao, anayezaliwa katayarishiwa wa kwake. Malaika hawa hafadhata ni wenye kuhifadhi amali zenu, yadhbituna amalakum, wanadhibiti, wanaweka record kwa maandishi matendo yenu, wayuraqibuna tasarrufatikum, na wanafuatilia activity zenu. Umetoka hapa umefanya hili, kule umefanya hivi, umebuni hili, umebuni hili, kwa sababu umeumbwa na akili na uwezo wa kubuni, basi wewe unabuni tu, unafanya tu, lakini kila kitu ambacho wewe unafanya kiko kwenye record kwa jina lako, zinakwenda kuwekwa record kama tulivyosoma kwenye Suratul Mutaffifin, kwenye jalada lako. Kila mmoja ana mafolda, tumesema mawili, moja la kheri, moja la shari. Kwa hiyo chochote utakachokifanya ndani ya kutwa na kucha, kila sekandi ya siku moja kinahifadhiwa chini ya jina lako. Mwenyewe unazembea, unafanya ovyo muda mrefu, na halafu unayatelekeza yale mema yenye maslahi, yenye thawabu kupitiliza. Lakini kila unachokifanya hawa hafadhata wana put into record, kinawekwa. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, maana ya maneno haya, alaikum ruqabau, mumewekewa walinzi, sio wanakulindeni kutokana na sharia, wanaangalia movement zenu, matendo yenu, maneno yenu, wanachunga kila mnachokifanya. Minal malaika, hawa ni viumbe wa Allah, malaika. Kila mtu kapewa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Binadamu mpaka orodha ya maneno anayotamka, hatamki neno kinywani mwake. Ma yalfidhu, yalfidhu inatokana na neno allafdhu. Lafdhu ni tamko, liwe lina maana liwe halina maana, lakini umetumia nyenzo, ulimi, midomo, ukatamka tamko, basi rekodi ya kila neno unalosema ipo, wanaandika. Unatembea wewe kwa hatua zako, miguu miwili, umezaliwa hujui kwenda, ukaanza kwenda tata, lakini mpaka siku ukifa unajulikana umetembea steps ngapi. Wewe unakula misosi kila siku, lakini mpaka ukifa tumboni kwa mama ulishaandikiwa huyu ataishi muda gani, riziki zake zitakuwa kiasi gani. Kwa hiyo mpaka rekodi ya yale matumizi ya zile riziki inawekwa, katumia tani ngapi huyu za ubwabwa, nyama kiasi gani kala, imeandikwa. Pumzi unazovuta, inhale exhale, mpaka siku unakufa inajulikana umevuta kiasi gani. Kwa hiyo hawa ndiyo kazi zao malaika wa Allah. Huko huru kama unavyojifikiria, ukakaa faragha, ukafanya mambo yako ya ajabu ajabu, we unafanya unajisikia uko huru, lakini hivyo vitu vinawekwa katika rekodi. Tatizo hamuamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamuogopi wala hamchukui tahadhari, hamfanyi maandalizi ya siku hiyo. Munazembea hali ya kuwa juu yenu mmewekewa wachunga malaika wanaofuatilia mambo yenu. Kiraman katibin. Kiram ni jamu ya neno karim, karim mmoja, kiram wengi. Kwa hiyo hawa ni kiraman, hawa malaika wengi waliowakilishwa kwa wanadamu, kila mmoja anao wawili, raqibun atid. Ni watukufu, wako fahamu kwenye kazi yao.
Katibina, kazi yao ni kuandika, ni waandishi, watunzaji kumbukumbu. Kiraman ala Allahi, mbele ya Allah ni watukufu mno, wanaheshimiwa, wako fahamu kwenye kazi zao, hawakosei, hawapendelei, wala hawasahau kwamba kuna jambo limetendeka limewapita, hawakuliona mpaka wakasahau, kwa hiyo likaenda bure. Hakuna hicho kitu. Wameitwa kiraman, bimaana wako vizuri mbele ya Allah, wana hadhi kubwa. Kiraman ala Allah, hawa ni malaika ambao ni watukufu mbele ya Allah. Yaktubuna aqwalakum wa a'malakum, kazi yao wameajiriwa kuandika aqwalakum, kauli zenu, maneno mnayoongea, wa a'malakum, na matendo yenu mnayotenda. Kama ni neno umesema, wao wanaandika. Liwe zuri ataandika anayeandika mazuri, likiwa baya ataandika anayeandika mabaya, wanaliweka mahala stahili. Na matendo mnayoyatenda tangu asubuhi mpaka jioni na usiku mpaka asubuhi, wanaandika kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Umri wako wote unaoishi, hii kazi inatendeka. Na hawa kila mtu anao wake. Ukifa au akifa mtu, hawa hawatumwi kumfanyia kazi mwingine. Allah anajua wewe ukifa anawaweka wapi. Siku ukifufuliwa tu wanatoka na wewe, wanaenda kukamilisha kazi yao, kuwasilisha ripoti na kutoa maelezo huko kwenye siku ya hisabu ambayo tunaikataa, hatuiamini. Ni watukufu, hawafanyi makosa, wanafanya kwa ufanisi kazi zao. Wameagizwa waandike aqwalakum wa a'malakum, kauli zenu na matendo yenu, maneno na vitendo wanaandika. Ya'lamuna ma tafalun, wanajua kila mnalolifanya. Wao hawalali wala hawasinzii, hawahitaji chakula ukasema sasa hivi labda wana njaa kaondoka kidogo kwenda kutafuta riziki. Hapana, wao wametumwa kufanya hiyo kazi all life long, muda wote ambao wewe unaishi wako na wewe, wanafanya kazi zao. Ukiamini sawa, usiamini sawa, lakini wapo na wanafanya kazi zao. Ai, maana yake ya'lamuna ma yasduru minkum, wanayajua yale yanayojiri kwenu tangu asubuhi mpaka jioni, na kuingia jioni, usiku mpaka asubuhi tena. Yani siku zinajirudia na wao wako katika kufanya kazi zao. Wanajua kila linalotokea, kila mnalolifanya, min khairin wa sharrin, katika mambo mazuri na mabaya, ya kheri na ya shari. Mmoja kazi yake kuripoti ya kheri tu, na mmoja kazi yake kuripoti au kurekodi ya shari tu. Wayusajilunahu, sio inabaki wanajua tu, hapana. Yaalamuna, wanajua, ma yasduru minkum, kila linalojiri kutoka kwenu, kila mnalolifanya, min khairin wa sharrin, likiwa ni la kheri au la shari, wanajua hili liwekwe wapi. Wayusajilunahu, na wanalisajili, bimaana ndo wanaliweka katika record. Fi sahaifi a'malikum, kwenye kurasa za matendo yenu, kurasa, karatasi zenye rekodi ya matendo yenu wanaweka. Litujazu bihi yauma alqiyama, ili kwa rekodi hizi ndizo zitakazokuja kutumika kulipwa nyinyi siku ya Kiyama. Kuanzia dakika ya kwanza ulipoanza umri wa taklif mpaka dakika ya mwisho ulipomalizia maisha yako, kila ulichokifanya kitakutikana hapo. Lakini pia huku juu tumeambiwa yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, au kwenye aya huku tumeambiwa yakijiri yale yatakayojiri, alimat nafsun, atajua kila mtu Ma qaddamat wa akharat, mambo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Kwa hiyo yale aliyoyatanguliza anayafahamu kwenye kumbukumbu zake, aliyoyachelewesha ndo atapewa maelezo, yunabbau, atapewa taarifa. Na baada ya kupewa taarifa, alimat, atajua yeye mwenyewe, kweli niliacha duniani kitu fulani, wakakiendeleza waliobaki. Kwa hiyo hisa zangu na mie nimewekewa, kikiwa cha kheri, kikiwa cha shari, utajulishwa siku hiyo. Sasa kama tuna hili gonjwa la kutokuamini yajayo, hatari yake inakuwa ndo hii. Utajipa wewe moyo wa kufanya yale unayoyapenda, kumbe ni maovu. Dakika zikiisha unahesabika ni muovu, umemalizia vibaya. Tatizo hukuwa unaamini kuwa kuna siku ya mwisho inahitaji matayarisho. Kwa hiyo hukujitayarisha, hukufanya maandalizi yoyote. Thumma bayyana taala, kisha akabainisha Allah mtukufu inqisama alkhalqi, mgawanyiko wa watu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, ila abrarin wa fujarin, mamia, mamilioni au mabilioni au trilioni spiliton za watu, yani wako wengi, watagawika makundi mawili tu, wako wa kulia na wa kushoto. Abrarun wa fujarun, watakuwa aidha ni wema au waovu. Wote binadamu walioumbwa wakaja hapa duniani, hatimaye watakuwa wamegawiwa makundi mawili, kundi la njia ya kulia na kundi la njia ya kushoto, wa peponi na wa motoni, watu wema na watu waovu. Wadhakara, halafu Allah akataja maala kullin min alfariqaini, mafikio ya kila moja katika hayo makundi mawili. Kataja watu watagawanyika makundi mawili, halafu akaelezea hatima ya kila kundi katika makundi hayo mawili. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara la fi naim. Al abrar ni watu wema, kutokana na neno albirru, wema. Innal abrara, hakika ya watu wema walioishi kwa kufuata utaratibu, mambo yao yameenda yamekubaliana na mwongozo walioletewa. La fi naimin, wallahi wana matokeo mazuri, wataishi kwenye neema. Hiyo la ni lamul qasam litaakidi alkalam, anaongea kwa msisitizo kama kwamba anasema kwa kiapo, wallahi watakaoishi wema, watakaoishi vyema, wakawa ni watu wema, wakiondoka hapa wana maisha ya neema, wana maisha mazuri. Lakini shote huo uzuri mtu auandae mwenyewe hapa. Hakuna uzuri wa kurisi kwa sababu babangu alikuwa shehe pale kwetu sisi pote sisi masharifu. Kwa hiyo kwa sababu usharifu wa kwenu ndo ukutoe uingie kundini, hakuna. Kila mmoja anavuna alichokipanda. Innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema, wana matokeo mazuri. Allahumma ja'alna minhum. Ai, maana yake innal mu'minina, hakika ya waumini, alladhina taqaw rabbahum, ambao wamemcha Mola wao, fi dunia, katika dunia. Kumcha Allah ni kufuata utaratibu wake. Sasa wewe dini ipo, umezaliwa kwenye mazingira ya dini, lakini ukaikataa dini ukasema mimi mtu wa siasa. Halafu wewe ndo ukawa na mdomo unawaambia watu usichanganye dini na siasa, maana dini inaharibu maslahi yako. Wewe ukawa ni mtu wa siasa, ukaishi kisiasa, ukafanya kisiasa, kumbe ulivyofanya umepingana na dini, mpaka muda umekwisha, umeondoka vibaya. Lakini Allah anaongea kwa msisitizo, innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema wakishaondoka duniani. Kaburini tu kwenye maisha ya barzakhi mtu anaishi vizuri, maisha yake ya barzakhi yanakuwa mazuri, anasubiri hisabu, na baada ya kutoka kaburini mambo yake yatakuwa mepesi.
mpaka anaenda peponi. Kazungumza kwa ufupi, la fi naimi, watu wema wallahi wako kwenye neema. Innal mu'minina alladhina taqaw rabbahum fi dunya, hakika ya waumini ambao wamemcha Mola wao katika dunia, wameishi kwa kufuata utaratibu wake aliyouleta kwa mitume wake hapa duniani. La fi bahjatin wa sururin la yusaf, wallahi watakuwa katika furaha na uchangamfu ambao hata hatuwezi kuusifia kwa sasa mkafahamu ukoje, lakini watu wema wataishi kwenye neema. Yatanaamuna fi riyadil janna, watakuwa ni wenye kuneemeshwa katika viwanja vya pepo. Bima la ainu ra'at, kwenye mambo ambayo hakuna jicho lililoyaona mambo ya huko, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililosikia mambo ya huko peponi, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwa sasa kwenye moyo wa binadamu yoyote. Pepo ni pepo, ni maisha. Yule anayejua thamani ya maisha, maisha ya hapa, yule mwenye maisha mazuri hayafanani na maisha mazuri ya huko. Kwa hiyo jua tu mtu aliyeishi kwa kufuata utaratibu wa muumba wake hapa duniani, akishamaliza mambo yake ya hapa, wallahi ana maisha mazuri. Mbele ya safari atakuwa ni mwenye maisha mazuri. Wahum mukhalladuna fil janna, walioishi vizuri kwa utaratibu wa muumba wao, hawa ndo watakaa milele peponi. Mukhalladuna, watawekwa milele fil janna, katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kundi moja ni hilo la watu wema, al-abrar, watu wema wameishi hapa wakastahamili machungu, maana mambo ya kheri mengi yanakuwa ni mazito magumu, wanayakataa watu, wewe ukadumu nayo ukafanya. Na ya shari mepesi yanakubalika na hawasi, watu wameyakimbilia, wewe ukajinyima raha hizo kwa kumwogopa Allah. Wallahi utaishi kwenye neema kwenye maisha yajayo. Wa innal fujara, na kundi la pili, hakika ya watu waovu. Alfujur ni uovu, fujar au fajir ni yule mfanyaji uovu. Sasa fajir ni mmoja, fujar ni wengi. Kwa hiyo abrar, wema, la fi naim, watakuwa katika neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu waovu, la fi jahim, wallahi wataishia katika moto wa jahim. Sio utani, imezungumzwa kwa msisitizo, kwa kiapo, la fi jahim, wallahi wataishi kwenye moto. Mtu anasema haiwezekani Mungu aumbe kiumbe alafu akamchome moto. Hakuna hiyo adhabu, tunatishana tu. Basi mtu kwa raha zake anafanya kila linalowezekana. Usimwambie hiyo dhambi, anakasirika Allah, hakuelewi, anafanya mambo yake kwa raha zake, lakini wallahi raha yake itaisha siku atakayofumba jicho anafariki dunia. Kuanzia barzakhi ataanza kupata matatizo ya amali zake mbaya. Wa innal fujara la fi jahim, na hakika ya watu waovu wallahi wataishia kwenye moto wa jahim. Ai, maana yake innal kafarata alfujara, hakika ya watu waliokufuru ni kinyume cha imani. Waliokufuru, walioukataa mpango wa Mola Muumba, wakajiona wako huru, wana elimu, wamesoma, alafu wana pesa, wana maisha, wakafanya kila linalowezekana, lakini wamepingana na muongozo wa muumba wao. Hawa alladhina asaw rabbahum ni watu ambao katika maisha yao ya duniani walimuasi Mola wao. Watu wema walikuwa wamemtii Mola wao, hawa wanamuasi Mola wao, hawafanyi vile itakiwavyo. Kwa hiyo innal fujara la fi jahim, ai innal kafarata alfujara, hakika ya makafiri, watu wanaofanya maovu, alladhina asaw rabbahum fi dunya, ambao wamemuasi Mola wao katika dunia, la fi narin muhriqatin, wallahi wataishi kwenye moto unaounguza.
Watachomwa moto. Wa adhabin daimin, na umo ndani ya moto kuna adhabu nyingine za kudumu. Umo ndani ya moto na ndani ya moto muna adhabu nyingine mbalimbali. Hayo yatakuwa ndo maisha yao ya milele ya kudumu. Muqim, hayana mwisho, yani humo ndo watakamokuwa wanaishi. Fi daril jahim, kwenye mji wa moto wa jahim, watakaa humo motoni, mahala ambamo mna na adhabu mbali na moto, muna na adhabu nyingine mbalimbali. Lakini Allah akatupa angalizo, usifikirie kwamba haya yataonekana kwenye maisha yenu ya sasa. Kama vile watu wenye ujasiri wanauliza, nani kenda akarudi? We umeuona huo moto? Usinitishe bwana, kila mtu na kaburi lake. Chukua time yako na mie niache na zangu. Allah anasema hayo hamtayaona hapa kwenye maisha hapa duniani. Yaslaunaha, hawa watakaoingizwa motoni watauingia moto huo yaumadini, siku ya malipo ambayo nyinyi hapa hamuiamini wala hamjitayarishi nayo. Yaslaunaha, wataingia kwenye adhabu hiyo yaumadini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingizwa humo hawatatoka, wala hakuna vipindi vya likizo. Ghaib ni mtu ambaye yuko mbali. Kwa hiyo alitiwa motoni, halafu katoka kidogo, kaenda kupumzika mahala fulani, halafu aje arudi. Wama hum anha bighaibin, watakaoingizwa humo hawatatoka tena, hawana vipindi vya vacation vidogo vidogo, humo ndo maisha yao ya milele. Yadkhulunaha, wataingia kwenye huo moto watu waovu. Wayuqasu harraha, na wataonja hasa muwako wake. Yauma aljazai, hiyo siku ya malipo, kuanzia siku watakaposomewa hukumu zao watatumikia adhabu hiyo milele. Alladhi, siku ya malipo ambayo kanu yukadhibuna bihi, maisha yao yote walioishi duniani walikuwa wanakataa kuwa hiyo siku ipo. Kwa hiyo ikifika hiyo siku yatafanywa maamuzi, patapigwa tathmini ya matumizi ya dakika zao za awali walizoishi duniani na kila kitendo walichokifanya, kwa sababu wamefanya mbaya, watalipwa mbaya vile vile. Watahisi adhabu, wataonja adhabu hiyo siku ya malipo, siku ambayo walipokuwa duniani walikuwa wanaikadhibisha. Wama hum anha bighaibin, yani walaisu bighaibina an jahannama, wakishaingizwa humo hawatakuwa ni wenye kutolewa wakakaa mbali nayo hiyo jahannam. Humo ndo itakamokuwa maisha yao ya kudumu. Baidina anha la yarawnaha, yani walaisu bighaibina an jahannama baidina anha la yarawnaha, hawatotoka katika moto huo wakaenda mbali nao mahala ambapo hawauoni. Wakishaingia humo ndo wamefika humo, hawatoki tena, ndo maana yake. Bal hiya amamahum, moto wa jahannama utakuwa uko mbele yao. Yaslauna, watauingia huo moto. Wayadhukuna sairaha, na wataonja muwako wake. Wala yukhrajuna minha abadan, wakishaingia humo hawatatolewa kamwe, hamna kutoka. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kumalizia kwenye darsa ifuatayo. Narudia tena kama dasturi tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla bal tukadhibuna biddini, sivyo mnavyofanya. Uzembe huo haufai. Mmewekwa hapa kwa ajili ya lengo maalum, ni kumwabudu Muumba. Kwa hiyo ishi ni maisha ya ibada. Kuishi bila ya maisha ya ibada sivyo, si utaratibu, haina tija, haina matokeo mazuri. Bal, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Tukadhibuna bidini, kwa sababu hamuamini kama kuna siku ya malipo.
Kwa hiyo hamtaki kujiandaa, hamfanyi maandalizi. Kalla, hivyo sivyo. Bal, lakini mnafanya sivyo kwa sababu tukadhibuna bidini, mnakataa kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamjishughulishi kufanya maandalizi au matayarisho ya siku hiyo, na mnafanya uzembe huu. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu wako viumbe wanaohifadhi amali zenu, kazi zenu, matendo yenu. Kiraman katibin, hawa ni watukufu waandishi, wako vizuri kwenye kazi zao, hawafanyi makosa, wanaheshimiwa mbele ya Mola wao. Yaalamuna ma tafalun, wanajua yote mnayoyafanya kwa sababu wanayahifadhi, wanayajua na wanayahifadhi mnayoyafanya. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Innal abrara lafi naim, hakika ya watu wanaoishi kwa wema duniani wallahi watapata matokeo ya neema, wataishi kwenye neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu wanaofanya maovu duniani, lafi jahimin, wallahi wataenda motoni, si utani, wataenda motoni. Yaslaunaha yaumaddin, moto huo watauingia siku ya malipo, sio leo. Huo moto hauji hapa mpaka mkakinai, kumbe kweli upo hapa, hamtouona huo moto. Lakini wenye kufanya makosa, yaslaunaha, watauingia moto huo yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingia humo hawatakuwa wenye kutoka, ndo watakuwa wamefika, ndo kwao. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.